Asubuhi, karibu sana. Hii ni Kudzacha, na vile vile kama tulivyokuarifu hapo awali kwamba tutakuwa tunapigia mbizi na kuzungumzia masuala ya sherehe za Jamhuri, ikiwa taifa hili likiwa linasherehekea kupata uhuru wake vile vile na kuondoka katika ubapare na ukoloni ule ambao ulikuwa umejaa katika taifa hili kutoka kwa Mwingereza mwaka 1963. Lakini ili kufahamu zaidi kuhusiana na sherehe za kesho, au kawali ama kawaida, sherehe za Jamhuri huwa zimejaa mbwembwe za kijeshi, kuoneshwa upokeanaji ule ama upokezaji ule wa bendera katika sherehe hizo. Lakini leo kuna mageuzi kidogo. Mageuzi haya yako vipi na yatakuwa yanaendaje kwa Mkenya ambaye kawaida yake amezoea kwamba kila siku ya Jamhuri lazima, wenyewe wanasema mtaani, ajitokelezee ama ajitokeze, awasili ama afike katika viwanja mbalimbali vya kitaifa ama viwanja mbalimbali vya umma ili kusherehekea na kufurahia siku hii ya Jamhuri ambayo ni siku ya Wakenya kufurahia kuondoka katika nyororo zile ambazo zilikuwa zimewafunga dhidi ya ukoloni ule ambao ulikuwa umetawala taifa hili baada ya Mau Mau kupigana kwa wakati mrefu na kipindi kirefu kuweza kujiondoa katika hali hiyo. Na asubuhi hii leo sitaweza kuyazungumzia masuala haya peke yangu, naungana naye kamishna wa eneo la Nairobi ambaye ndiye anasimamia masuala ya utawala katika eneo hili la Nairobi, akiwa chini ya Wizara ya Usalama, ambapo atakuwa anatupatia ufahamu. Jina lake ni James Kianda ambaye ndo atakuwa yuko nami asubuhi hii ya leo. Karibu sana Bwana James Kianda katika studio zetu. Moja kwa moja labda utuambie sherehe hizi za 57 za Jamhuri, maandalizi yako vipi na zitakuwaje labda?
Kwanza nashukuru sana kwa mwaliko ambao nimepata wa kuweza kufika KBC asubuhi ya leo. Sherehe zetu za Jamhuri ambazo tumetayarisha hapo kesho, matayarisho yake naweza kudhibitisha ya kwamba tumeweza kuyakamilisha kila kitu kwa sasa kiko sawa. Tuko tayari kuhakikisha kwamba tunasherehekea hiyo sherehe yetu ya kesho.
Sherehe za kesho za Jamhuri, labda nataka tu maybe utufafanulie, maybe you tell us how different will they be from the previous Jamhuri days which have been happening in the country.
Vile tunavyofahamu kwa sasa tuko na changamoto moja ambayo imetukumba sisi kama Wakenya, changamoto ambayo tunajua vizuri jiji la Nairobi limeweza kukumbwa nayo kama jiji zile zingine hata katika ulimwengu, na hiyo ni madhara ya COVID ambao ni ugonjwa ambao unasambaa kwa wananchi wengi wetu. Kwa hivyo matayarisho ya sherehe ya kesho ni tofauti kidogo na zile zingine kwa sababu hatutaweza kuruhusu ama kualika wananchi vile tumekuwa tukialika pale awali. Kwa sababu ya itikadi hizo, itabidi sasa tubadilishe namna ya vile tunavyoweza kufanya matayarisho haya kwa sababu ya ugonjwa wa COVID. Kwa hivyo tumealika wananchi wachache sana ambao watahudhuria kirasmi katika shughuli zile. Wale wengine wote, haya matayarisho na sherehe yenyewe itapeperushwa katika vyombo tofauti ili wananchi waweze kujionea na kuisherekea wakiwa manyumbani kwao.